Kwa hivyo tukienda kumshukuru Mungu, hata ukiangalia barua ni kidogo kuonyesha wameokoka.
So as we go to thank God, even the prayer requests are very little, means that they have been saved.
Tumwambie Bwana asante, Mungu wa baba yetu missionary na mama mwanzilishi,
Let's tell the Lord, thank you. God of our founder missionary and our founder mother, to give us a good crusade, for securing us.
kutupa kusanyiko la amani, kutulinda, tumekaa kwa amani.
We have stayed in peace.
Ay, ni ishara kubwa sana, ishara kubwa kwa Mungu wetu, ishara kubwa kwa Mungu wetu wa baba missionary.
It's a very good sign. It's a great sign to our God. A great sign to our God of our founder.
Kusanyiko kama hili likae kwa amani, wanaolala huko na huko na huko na huko na huko
Such a gathering to stay in peace. Those who sleep in different areas
mpaka wametawanyika, wameenda makwao
until they have scattered to go to their homes in peace.
kwa amani. Mungu yuko pamoja nasi.
God is together with us.
Tumwambie Mungu wetu asante.
Let's tell our God thank you.
Si uwezo wetu, si nguvu zetu, si akili zetu, ni wewe umetufunika na wingu lako la amani.
It's not by our own power. It's not by our own strength. It's not by our own understanding. It's God who has covered us by your cloud of peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumshukuruni Mungu wetu na sana tena sana.
Let's thank our God so much.
Tumshukuruni tena sana tena sana tena sana.
Let's thank him so much.
Na hayo yote yanatimia maana baba mwanzilishi na mama mwanzilishi waliomba.
And all that will fulfill because our founder parents prayed.
Wanangu hawa Bwana uwape kufuata, wasiache.
Our children, may you enable them to follow. Let them not forsake.
Na sisi hatuachi, tuko hapa.
And we don't forsake, we are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko hapa.
We are here.
Wingu lilitufunika huko.
The cloud covered us.
Hakuna aliyepiga mwenzake, hakuna aliyetukana mwenzake.
There's no one who fought the other. There's no one who insulted the other.
Tumekaa kwa amani mpaka watu wamerudi mijini mwao kwa amani.
We've stayed in peace until people have dispersed to go to their homes.
Na hata wale ambao wako njiani watafika kwa amani.
Even those who are on their way, they'll reach safely.
Tumwambie Bwana asante Mungu.
Let's tell the Lord, thank you.
Na hata hawa wachache ambao wameleta haja zao, Bwana watimizie na kutuokoa zaidi na zaidi na kila sio la kufaa.
And the little who have brought their prayer request, the Lord to fulfill and to save us. And again, with anything that's not worthy.
Na tumuombeni Mungu wetu.
And let's pray to our God.
Ndani yetu kuna maasi mengi katika nchi yetu.
Amidst us, we have a lot of rebel.
Ukiangalia kwa habari ni watu kuuana.
When you see in the news, people are murdering one another.
Jana kuna wengine wamechoma nyumba ya mwingine jirani huko Migori huko.
People are burning each other's houses.
Mtu na familia yake, watoto 7 na baba na mama wote nyumba.
A parent with all the 7 children are all burnt down to death.
Haleluya.
Hallelujah.
Yanayofanyika si ya amani.
Whatever is happening is not of peace.
Watu wameingiwa na kutopendana.
People do not love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu atuokoe na roho hii ya chuki.
Let God enable us
Awape wanadamu kupendana, tangu mkubwa mpaka mdogo.
and enable man to love one another. From the young to the old, let the Lord enable us to love one another.
Bwana atupe kupendana. Yamezidi.
It's enough.
Mungu atuokoe.
Let God save us.
Mungu atuokoe.
Let God save us.
Haleluya.
Hallelujah.
Awape kupendana.
And make them one love another.
Sote tundugu. Sote tundugu.
We are all brothers.
Uwe kabila gani?
Whatever tribe you are, whatever tribe you are, we are all brothers.
Uwe kabila gani? Tundugu sote. Bwana atupe kupendana.
Let the Lord enable us to love one another.
Chuki hiyo iliyoko ya watu kupotezana maisha,
All the hatred that is there, when people kill one another, let the Lord take it away and make people love one another.
Bwana aiondoe. Awape watu kupendana, kila mmoja kutafuta iliyo jasho lake.
Everyone to seek what is their sweat.
Na watu wakipendana hivyo, nchi inabarikiwa.
And once people love, then the earth is blessed and the rains will rain well.
Mvua zitanyesha za amani, si za mafuriko. Waweza kuona nchi kunatokea majanga haya na haya na haya na haya, kwa sababu Mungu anahuzunika.
You'll see some plagues happening in our country. It's because God is grieved.
Haleluya.
Hallelujah.
Yafanyikayo si ya amani.
Whatever is happening is not of peace.
Mungu atuokoe nchi yetu hii.
Let the Lord save our country.
Haleluya.
Hallelujah.
Awape wanadamu kupendana, tangu mkubwa mpaka mdogo,
Let him give man to love, from the young to the old,
tangu mnyonge hata mwenye nguvu.
the feeble and the ones who are strong.
Bwana atupe kupendana.
Let the Lord enable us to love.
Shetani ambaye ametia kuchukiana, Bwana atuokoe naye, amjalie kila mmoja kupenda mwenzake.
The devil that has brought hatred, let the Lord save us from them. Enable everyone to love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Bwana yuko atafanya.
And the Lord will do it.
Atuokoe na kila lisilofaa.
To save us from everything not worthy.
Atuokoe na kila lisilofaa.
And save us from anything not worthy.
Wenye vita ya mipaka wapewe kupatana.
Where they have fights, they come to consensus.
Ukisikiza inasemekana, oh, walikuwa na vita na shamba.
When you hear it says they were fighting against the farm,
Sasa ndio mna vita na shamba.
Okay, you're fighting because of land issues.
Sasa umewamaliza hao ambao mnateta na mipaka,
So you have killed them all so that they are no longer on earth.
wasiweko duniani, ndio umetenda haki.
Have you done what is right?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio umetenda haki.
So have you done what's right?
Ndio ukikaa kwa hiyo ardhi utakaa na amani kweli?
So if you stay in the land, are you going to stay in peace?
Haya shamba lote ni lako, maana ulimaliza wote wenye shamba hilo.
The farm is now yours. You've killed all of them.
Ndio wewe umejenga hapo, utapata raha kweli?
So are you going to get the happiness when you're there?
Na watoto wako na wajukuu wako, hakuna raha utapata, hakuna amani utapata, hakuna amani itakuja wala raha itakuja kwa shamba hilo.
And your children and grandchildren, there is no joy that you'll get. There is no peace that you'll receive. There is no peace or joy that will come upon you.
Shamba ambalo ulifanya kuwa mwingine, hakuna raha itakuja hapo.
A land that you had to murder someone, there is no peace that will come there.
Bwana atuokoe,
Let the Lord save us
awape mapatano wenye vita ya mipaka na mashamba.
and bring the consensus with the agreements of the land and the farms.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wapewe kupendana katika nchi.
People to be enabled to love.
Na tunashukuru mvua zinaonekana za chakula zimeanza.
And we thank the rains are now coming for food.
Mungu atuokoe na wadudu ambao mmea inamea tayari, mabuu yako yanaanza kula sijui nini.
Let the Lord also take away any kinds of insects that are coming.
Kumeanza malalamishi hayo huku huku huku.
There are some lemmings that are coming in.
Waliumbwa na Mungu hao wadudu
The insects were created by God,
na waliwekewa vyakula vyao huko misituni.
and food was prepared for them in the bushes.
Si haya hii mimea yetu hii.
It's not whatever we plant.
Tutapuliza dawa,
We are going to spray some insecticides, but God should make them not come.
lakini Mungu atukinge na hawa. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu atukinge nao hawa.
God to take them away.
Kupuliza tutapuliza kweli, lakini bila Mungu kukinga hakuna kitu kitafanyika.
We are going to put the insecticides, but without God taking them away, there is nothing that will be done.
Bwana atuokoe angalau watu wapate chakula.
Let the Lord help us so that people get food.
Haleluya.
Hallelujah.